Amanda, umefuata nini tena hapa? Kipi kilichokuleta tena hapa, Amanda?
Hivi unahisi hapa ni Ikulu kwamba siruhusiwi kuingia? Ninaruhusiwa kuingia muda wowote na saa yoyote ninavyotaka. Alafu nakuona umetoka huko na bahasha lako lile la ombaomba.
Comrade, wewe ni ndugu yangu kabisa yani. Na unajua ni mangapi nimepitia kwa Amanda. Na unajua kabisa yani. Lakini leo ndo malipo haya. Yaani unamleta mtu aliyeniumiza, adui yangu kabisa. Unamleta kwenye kitanda ambacho nalalia mimi. Comrade, nini hiki tena? Amanda humjui? Okay, kwa wewe hujui yote ambayo mimi nimepitia kwa Amanda.
Kaka, hii hapa ni after school. Hmm? Baada ya chuo maisha ndo haya sasa. Huyu ni mgeni wangu, sio mgeni wako. Wewe unafikiri ni class hapa? Kunyosha mikono na kujibu maswali. Maisha yapo hivyo. Wewe una na macho tu, mengine ya kuhusu, kaa kimya.
Huu ni Amanda. Unajua kabisa kilichotokea. Na unajua ni maumivu mangapi niliyopitia kwake. Unajua ni maumivu mangapi aliyonipa msichana. Na unathubutu tena kumleta kabisa ndani na kwenye kitanda ambacho mimi nalalia.
Amanda anahitaji mwanaume mpambanaji, sio kutembea tu na mabahasha. Anataka pesa, hmm? Anahitaji kuhudumiwa. Sasa wewe ndugu yangu unakuja hapa unalalamika. Ndio maana alikutupa kwa sababu yani upo upo tu, hauna mipango yoyote, hauna mikakati yoyote ile. Anataka matumizi. Eh? Angalia saizi ana think about shopping, about market, eh? Supermarket.
Sasa unamwita fursa, si ndio? Kwa sababu ya hela vya akiba vidogo vidogo vya Mungu tulivyoviweka, ndio unaona kama anakupenda. Anakuona mwanaume uliokamilika, lakini kumbuka Amanda hakupendi. Hakupendi hata kidogo. Amanda kakalia tamaa ambazo zinamuendesha. Ni mwanamke ambaye kichwa chake hakijakaa sawa, comrade. Naomba unielewe hilo.
Kazi yako wewe ilikuwa ni kuandika business plan tu. Masuala ya hela. Eh? Sio hela ya akiba. Ile hela ni yangu mimi mwenyewe. Unakaa unaiwaza hela ambayo haikuhusu. Wewe alikuwa anakuhusu makaratasi on how to conduct our business, on how to open our business. Vipi kwani? Hela hela. Hela natumia mimi ninavyotaka mimi. Cool down, tulia. Masuala mengine niachie mimi. Wewe makaratasi yale ya kuplan ndio yanakuhusu wewe basi.
Nadhani ushamsikia. Ungejaribu tu utoke nje ukatafute maji ya kisima kwanza, upunguze hasira, utaacha watu wakubwa ndani, sijui unaelewa.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school, mpenzi kanisaliti, mambo hayajakaa sawa. After school.